Penzi la Bongo Fleva Linah Sanga na mwanaume aliyezaa naye mtoto mmoja anayejulikana kama Mchomvu linadaiwa kuvunjika pamoja na kuwa katika taratibu za ndoa. Linah na mzazi mwenzake walianza kuingia kwenye mgogoro baada ya mwanadada huyo kujifungua mtoto wake. Ilisemekana kwamba mara kadhaa wamekuwa wakikalishwa chini na kuyamaliza mambo yao kichini chini bila mtu yeyote kujua, kisha wanaendelea na uhusiano kama kawaida. Pia inadaiwa kuwa ugomvi wa wawili hao mara nyingi ulikuwa ni wivu wa kimapenzi, hivyo ndicho kilichosababisha uchumba wao kuvunjika, ambapo mpaka sasa kila mmoja anaishi kivyake. Na Linah na mpenzi wake walishafikia hatua za karibu kabisa za kuoana, na hata pete ya uchumba walikuwa tayari wameshavalishana, na kilichokuwa kikisubiriwa ni ndoa tu. Na hata mwanaume huyo ndiye aliyekuwa amemfungulia studio kubwa iliyopo maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam, huku akimpa kila kitu. Mtu wa karibu na Linah Sanga amesema kwamba, namnukuu, "Sidhani kama kuna kitu Linah alikuwa anakosa kutoka kwa mwanaume wake huyo, kwa sababu alikuwa akimpenda sana, na tena alivyomzalia mtoto mapenzi yalizidi kuongezeka." Anakwambia kiasi ambacho baadhi ya watu walianza kuwaonea hata wivu. Na baada ya Linah kutafutwa alifunguka haya alipoulizwa kuhusu ndoa yake na mzazi mwenzake, maana kama siku zimepita na walikuwa kwenye taratibu za kuoana. Linah akajibu kwamba hivi, kwani ukizaa na mtu mpaka muoane? Yaani ni hivyo tu, sitaki kuongea zaidi. Kwa story kama hizi na nyinginezo nyingi, endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu Kidani Stars, lakini pia unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kwa jina la Kidani Stars, lakini pia unaweza kulike page yetu ya Facebook, tunapatikana kwa jina la Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.